Usafiriardhini LATRA ni mamlaka inayojali huduma bora za abiria na sekta zinazohusika ni za usafiriardhini kwa Tanzania. LATRA ni mamlaka.
Ni siku nyingine tunakutana katika kipindi hiki cha Usafiri na Maendeleo kinachoandaliwa na Mamlaka ya Udhibiti Usafiriardhini LATRA. Na leo tunazungumzia ufuatiliaji wa leseni kwa mkoa wa Dar es Salaam. Kufahamu mengi kuhusiana na kipindi hiki cha leo, utakuwa nami mtangazaji wako Mambwana Jumbe. Karibu. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Usafiri na Maendeleo, na leo tunazungumzia swala la ufuatiliaji wa leseni kwa mkoa wa Dar es Salaam. Studioni nipo na Rahim Kondo, yeye ni afisa mfawidhi kwa mkoa huu wa Dar es Salaam. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Asante. Kwa kuanza tu, hebu tuambie sasa hili swala la utoaji na ufuatiliaji wa leseni limekaa vipi kisheria?
Nashukuru ndugu mtangazaji, sheria ipo wazi. Sheria ya LATRA namba 3 mwaka 2019 kifungu cha 5(1)(b) imeipa mamlaka kazi ya kutoa leseni, kuhuisha na kufuta. Kwa hiyo kupitia kifungu hicho ndio kinatupa nafasi sisi LATRA mkoa wa Dar es Salaam kutoa leseni katika magari mbalimbali na vyombo vingine vya usafirishaji wa umma. Lakini pia tuna jukumu baada ya kutoa hizo leseni, sheria imetupa tena jukumu la kuhakikisha kwamba tunalinda maslahi ya walaji wa hiyo huduma. Kwa hiyo hapo sasa ndio tunapokwenda kuangalia utekelezaji wa zile leseni tulizotoa. Kwa sheria imetupa jukumu kupitia kifungu cha 6C, tupa jukumu la kulinda maslahi ya walaji, ambapo kwenye swala la gharama hapo tutazungumzia mambo ya nauli, swala la ubora, huduma yenyewe inavyotolewa ikiwa pamoja na ubora umekuwa kidogo mpana, lakini na viwango vya huduma ikiwa pamoja na kuingiza na magari yenyewe husika, utoaji huduma namna ilivyo na kadhalika. Lakini vile vile tumepewa jukumu kwenye kifungu cha 6E kuhakikisha kwamba huduma zinafika kwa watu wote. Ndio maana umeona katika mji huu wa Dar es Salaam huduma zimetawanywa kwenye kila eneo kuhakikisha wananchi wote wanapata huduma zilizo za hali kulingana na hali zao. Wanaotaka kukodi watakodi, wataka kupanda usafiri wa umma watapanda, kama hivyo.
Sawa, sasa turudi katika swala hili la utoaji wa leseni. Hizi leseni mnazitoa kwa magari ya aina gani?
Leseni hizi tunatoa katika magari ya aina mbalimbali. Tuna leseni za magari ya abiria, tuna leseni za magari ya mizigo, vile vile tuna leseni za hivi vyombo vya miguu miwili na miguu mitatu. Kwa hiyo kwenye leseni za magari ya abiria hapa tuna mgawanyiko kidogo. Tuna leseni za daladala, lakini vile vile tuna leseni za taksi, lakini vile vile kwenye magari hizi taksi kuna taksi za aina mbili. Kuna taksi za kawaida na hizi taksi mtandao. Na vile vile tunatoa leseni katika mkoa wa Dar es Salaam.
Okay, sawa. Masharti sasa ya leseni katika hayo maeneo ambayo umetuambia ni yapi?
Ndio. Masharti ya leseni yako mengi na masharti haya yapo kulingana na aina ya huduma ya kile chombo inavyotoa. Kwa mfano tukianza kwenye daladala, sharti mojawapo ni lazima daladala lile lipakwe rangi. Pakwe rangi inaweza kutambulisha njia inayokwenda. Kwa hiyo ukishaweka utambulisho wa njia, lakini vile vile kuna swala la dereva. Dereva anayeendesha lazima awe amezidi kuanzia umri wa miaka 25. Chini ya miaka 25 haruhusiwi. Lakini kuna swala vile vile la vitunzia taka kwenye daladala. Hili nalo ni muhimu. Naomba nieleze kidogo hili. Muhimu kwa sababu kama unafahamu miundombinu yetu inatengenezwa kwa gharama, lakini vile vile inatunzwa kwa kusafishwa kila siku. Kwa hiyo kitunzia taka faida yake ni kwamba abiria wanaokuwa kwenye gari wataweza, wanapotumia vitu mbalimbali za maji, vimiminika vingine, chakula, wanapomaliza waweze kutunza vitu taka badala ya kutupa barabarani. Ndio maana tunasema kitunzia taka ni moja la sharti la leseni la gari la abiria. Lakini vile kuna gari zingine kama hizi taxi. Taxi sharti lazima iwe na utambulisho wa kuonyesha kwamba yenyewe ni taxi, lakini lazima iwe na kibao cheupe. Kija kwenye na idadi ya abiria wanaotaka kubebwa kwenye taxi, lazima waendane na kadi ya usajili wa gari.
Lakini ukija upande wa bajaji na yenyewe utapakia abiria. Moja ya sharti ni kupakia abiria kulingana na ile leseni tuliyokupa, lakini na kadi yako ya usajili. Hivyo hivyo na bodaboda.
Vipi kuhusu magari ya shule? Hii imekaaje?
Magari ya shule na yenyewe tunayapa leseni, na tunapa leseni manake tutayapa masharti. Moja ya sharti, gari la shule lazima liwe limepakwa rangi ya njano na liandikwe maandishi mbele na nyuma yanayosomeka school bus au basi la shule. Ndio, lakini vile vile dereva anaoendesha gari la shule lazima awe ana umri kuanzia miaka 35 na isiyozidi 60.
Sawa, yapo baadhi ya magari ya shule ambayo hayajapakwa rangi, lakini ukiangalia unaona mle ndani kuna wanafunzi wamebebwa. Kila siku asubuhi unayaona na jioni yanarudi. Katika masharti ya leseni, swala kama hivi sasa huwa mnalitatuaje?
Kimsingi kwenye sheria yoyote hawakosekani wale wanaokiuka. Kwa hiyo hao wanaobeba wanafunzi lakini magari yao hayajakidhi viwango, ikiwa pamoja na kupakwa rangi. Maana kama hajapakwa rangi, maana yake hata leseni, uwezekano wa kutokuwa na leseni ya usafirishaji ni mkubwa sana. Kwao ni wakiukaji kama wakiukaji wengine. Kwa hiyo tunapokuwa kwenye ufuatiliaji wa masharti ya leseni maeneo ya barabarani kwenye kaguzi zetu, tunachukua hatua. Lakini vile vile huwa tunachukua hatua zaidi kwamba wakati mwingine tunatembelea kwenye mashule kutoa elimu, kwa sababu kama unavyofahamu watoto hawa ni wadogo na wanahitaji kupewa uangalizi maalum. Kwa hiyo tunapenda kwanza kwenda kutoa elimu mashuleni ili kupunguza wigo mpana wa kukutana na magari yenye makosa yanayobeba watoto.
Sawa, umetuambia pia kuhusiana na masuala ya njia za daladala ambazo zinapita.
Ndio.
Tumekuwa tukishuhudia kwamba kuna baadhi ya hizi daladala zimekuwa zikikiuka hilo sharti la kufuata njia ambazo mmeziweka. Hili na unalizungumziaje?
Kimsingi tunapotoa leseni ya daladala ambayo tunaipa njia labda kutoka Mbezi kwenda Kigogo Fresh, basi msafirishaji ana jukumu la kuhakikisha kwamba gari ile inatoa huduma kulingana na njia tuliyompa. Na inapotokea msafirishaji huyu kupitia kwa wafanyakazi wake au yeye mwenyewe pale anapoliendesha amekiuka, hiyo inakuwa ni kosa. Na katika ufuatiliaji wetu tumekuwa tukipata taarifa kupitia kwa wananchi, lakini na sisi wenyewe vile vile tunafanya ufuatiliaji wetu wa ule wa moja kwa moja wa kuonekana, au muda mwingine tunavyoweka watu kule kwa ajili ya kufuatilia. Kuna wakati tunatuma watu wetu kwa ajili ya kwenda kukaa katika maeneo yenye kero kubwa ya ukataji wa ruti ili tuweze kupata taarifa. Na tunapopata ile taarifa na sisi tunakuwa tunachukua hatua. Kwa hiyo hapo maeneo ambayo yana kero kama hizo, kwa mfano upande wa Temeke kuna Vikunai, Kilakala sokoni na kadhalika, lakini tunayadhibiti na yanapungua.
Bwana Kondo, bila shaka huwa mnafanya ukaguzi mbalimbali kwenye hayo magari ambayo umetuambia.
Ndio.
Ukaguzi huo ambao mnaofanya huwa umepangwa rasmi ama mnafanya pia ule ukaguzi wa ghafla?
Kimsingi katika utekelezaji wetu wa majukumu ya kila siku huwa tuna plan, tunapanga kwamba siku fulani tutakuwa na ukaguzi. Kwa hiyo mara nyingi tunapanga, lakini kwa kuwa huduma hii tunahudumia wananchi, na wananchi wakati wote inaweza kutokea dharura kama hizo unazosema, inaweza kutokea mtu amezidishiwa nauli, mtu gari imekata ruti. Kwa muda mwingine tunafanya na ukaguzi wa kushtukiza pale inapotokea uhitaji, tunafanya ukaguzi wa kushtukiza ili kwa ajili ya kuhakikisha huduma zinazotolewa kwa zinakidhi viwango vinavyostahili.
Hali inakuwaje sasa huko mnapofanya ukaguzi wa kushtukiza, mapokeo yanakuwaje huko?
Kama unavyojua mtu yote akishtukizwa lazima kidogo awe na mshtuko, ile kuwa na wasiwasi na nini, lakini ni wanapata mshtuko, lakini vile vile na muda mwingine wanapenda, haswa kwa upande wa wananchi. Wanapenda kwa sababu wanaona ni njia moja ya njia nzuri katika kuweza kugundua matatizo yao na kuyatatua. Kwa sababu ukienda kwa kupanga muda mwingine watu wanakuwa wanapata taarifa.
Sawa, sasa ukaguzi wenu hasa huwa unajikita kwenye masuala gani?
Ukaguzi tunaofanya unakita kwenye masharti. Maana ili uweze kukagua lazima ukague kulingana na sheria inavyosema. Kwa hiyo ukaguzi wetu tunaangalia masharti yale ya leseni. Kwa mfano tunapokagua gari, cha kwanza lazima uangalie kama ina leseni ya usafirishaji. Maana hiko ni kitu cha kwanza cha msingi. Uangalie ina leseni ya usafirishaji inayoruhusu ya kubeba watu. Kwa hiyo ukishakuta ina leseni ya usafirishaji, sasa unaangalia yale masharti kama yanafuatwa, kama yale nilivyosema. Mfano hiyo gari yenyewe imewekwa rangi kulingana na njia, kuonyesha njia ambayo inapokwenda. Lakini je, Gari hiyo ina kitunzia taka? Je, dereva na kondakta wamevaa uniform? Gari hiyo inatoa tiketi kwa abiria baada ya kuchukua nauli? Lakini vile tunalikagua kwa upande wa daladala, lazima tuangalie hapa mlangoni ubavuni, maana anatakiwa lazima aandike nauli zile zilizoidhinishwa na mamlaka. Je, imeandikwa zile nauli? Na mambo mengine yaliyopo.
Mkimkuta huyu kondakta hajavaa zile sare, huwa mnafanyaje? Mnamtoa kwenye majukumu yake kwa kipindi kile ama huwa mnafanya kitu gani hasa?
Kimsingi cha kwanza tunamhoji kwanza sababu ya yeye kutokuwa kwenye vazi rasmi la kutoa huduma anayotoa. Na baada ya kumhoji, mara nyingi tunampa elimu yeye mwenyewe kondakta na abiria waliopo, umuhimu wa uniform ni nini, kwamba unapovaa uniform manake tayari umejitambulisha wewe kuwa ni ndio mhudumu wa lile gari. Hata inapotokea dharura yoyote, gari imeharibika ghafla, ni rahisi abiria kufahamu ni nani aliyekuwa kwenye gari anayewahudumia kuliko anapokuwa hajavaa uniform. Maana asipovaa uniform anaweza gari karibika ghafla na ameshachukua nauli za abiria akajichanganya na abiria, na abiria wasijue nani alikuwa anachukua hela au nani alikuwa anaendesha gari, sababu sio rahisi kuna wakati kumnoti mtu ambaye anahudumia gari. Kwa hiyo tunawapa elimu abiria na yeye mwenyewe kwa nini anatakiwa avae uniform.
Sawa kabisa, asante kwa majibu mazuri. Sasa kuna jambo fulani umelizungumzia la swala la umri wa dereva.
Ndio.
Ha? Kwenye ukaguzi wenu mmeshakutana na changamoto hii kwamba labda dereva yuko chini ya umri ambao mamlaka imeweka, na kama mmekuta huwa mnafanyaje?
Kimsingi kwenye kaguzi zetu zipo mara chache tumekuta hao madereva ambao hawajazidi, yani hawajapungua, yani wamepungua umri wa miaka 25. Kwa hiyo unapokuta dereva yuko chini ya umri wa miaka 25 anaendesha gari la daladala, jambo la kwanza ni kumhoji yeye mwenyewe kwa nini ameendesha gari, na je, ni yeye kweli aliyopewa na mmiliki wa chombo kuendesha hilo gari. Na baadaye tunaongea na mmiliki kumkumbusha masharti ya leseni yanasema nini, kwa sababu kutofanya hivyo kunahatarisha kuendelea kwake kwa kutoa huduma, kwa sababu kama ana dereva asiyokidhi viwango, maana yake kuna uwezekano mkubwa ya yeye kutakiwa kutoendelea kutoa huduma mpaka pale atakapokuwa na dereva mwenye sifa.
Nashukuru sana. Mtazamaji, nimezungumza na baadhi ya abiria pamoja na madereva ili tu kujua maoni yao kuhusiana na swala mazima ya ufuatiliaji hizi leseni ambao unafanywa na LATRA. Hebu tuwasikilize.
Mtu mwingine anaulka, hataki kuvaa suti, ananing'iniza. Sasa ile ni kosa. Tajiri kama tajiri amekupa gari lake na akakununulia suti, wewe usivae, hiyo ni kosa. Hilo itakuwa kosa lako kati ya kondakta na dereva mmoja wapo ambaye hataki kuvaa. Kama juzi nilikuwa na gari sijavaa suti ya chini, nimeruka tu moja. Mtu anakuandikia, hiyo inakukosti wewe, lakini sasa inakuandikia kwenye leseni, lakini inaandikiwa kwenye gari. Kwa hiyo ni hulka ya mtu, lakini suti ni lazima uvae. Changamoto ambazo tunakutana nazo ni, unajua sisi tunapakia watu tofauti tofauti na kila mtu ana akili yake. Kama hii unakuta mtu labda abiria analalamika kwamba dereva mkorofi au kondakta mkorofi. Hapana. Mfano unatoka hapa stendi umepakia Level City. Ukishafika hapo kwenye kona labda unataka kuanza kuchukua nauli, wanakupa abiria 6 10,000 10,000. Change unaipata wapi? Kwa hiyo pale unakuwa na sasa malumbano ya maneno. Kondakta sometimes mwingine anasahau, mwingine sasa mpaka akumbuke au ashuke akaombe change. Kwa hiyo kuna kuwa na lumbano ya maneno. Sasa kama mtu anakuwa mstaarabu unatokea unyamaze, mwingine ndio ile makelele, si unajua mpaka kagombana na mume wake huko nyumbani au kagombana ofisini. Kwa hiyo sasa ndio inakuwa maneno, lakini sio kwamba dereva na kondakta korofi, hapana.
Mimi mwenyewe binafsi yani kwenye kutoa tiketi yani uwaga nakuwaga mvivu kusema ukweli. Yaani uwaga naona kama linanichelewesha kwa sababu nikate tiketi nipe abiria huku nirudi tena nirudishe chenchi. Kwa hiyo naona nikishachukua nauli yangu umeona, lakini hilo kweli ni tatizo. Mfano mfupi, mtu anapoteza mzigo, washakuja pale abiria wanaulizia, nataka nani, kuna gari nimepoteza mzigo wangu, unamuuliza swali, tiketi unayo? Tiketi sijapewa. Sasa sitajuaje umeikalili gari? Sijaikalili. Konda sijamkalili. Basi shukuru Mungu ushapoteza haki yako.
Kiuhalisia na kiukweli huwaga sidai tiketi, ila inategemea safari naanzia wapi. Kwa mfano nikiwa naanza mwanzo mpaka mwisho, Gari ambalo nimeshalizoea kupanda, kwa sababu kuna sometimes unakuja stendi unakuta kwamba gari ambao, yaani kuna gari ambayo inakuwa ni automatic umezoea kupanda. Kwa watu ambao tunatokaga asubuhi, so mimi natoka asubuhi. Kwa hiyo kuna magari ambayo tunajua ni lazima yaamke asubuhi. Kwa yale magari mara nyingi waga sichukui receipt. Kuna wale ambao waga hizi dustbin unakuta wameziweka pale mlangoni, yani zinakuwa zimening'inia au chini pale. Na kuna ambazo kwa kusema kweli hizi fire extinguisher sijawahi kuzifuatilia kwenye gari. So sina uhakika kama zinakuwepogi au hazipo. Lakini dustbin mara nyingi nazionaga.
Naam, na hayo ndiyo maoni ya baadhi ya abiria pamoja na madereva kuhusiana na swala hili la ufuataji wa leseni linayotekelezwa na LATRA. Nirudi kwako Bwana Rahim. Yamkini zipo daladala ambazo hazifuatilii masharti ya leseni ambazo LATRA imewapatia. Magari haya huwa mnayafanya kitu gani?
Nashukuru ndugu mtangazaji, lakini kimsingi kabisa kwamba kama masharti yanavyoeleza, masharti ya leseni yapo, na ikitokea msafirishaji au yule mtoa huduma amekiuka yale masharti, la kwanza tunapokuwa kwenye ukaguzi, tunapobaini lile, kwanza ni kumpa elimu. Hilo jambo la msingi, kwanza kumpa elimu. Kama unamkuta mtu kabisa alishawahi kuwa na leseni lakini hajahuisha leseni yake kwa muda na bila sababu ya msingi, unampa elimu ya faida ya kuisha leseni kwa wakati na nini kinaweza kutokea endapo anachelewa kuisha leseni, ikiwa mojawapo na muda anaopoteza. Kwa mfano unapokuwa kama hapa umesimamisha gari unakagua, ule ni muda unapotea. Lakini pia una kama masharti mengine kama ya dustbin, kuna ya first aid na mengine, unatoa elimu vile vile kwa nini anatakiwa kuwepo kwenye gari, kama nilivyoeleza pale awali kwamba dustbin ina faida gani, kile kitunzia taka. Lakini vile hata kile kihuduma cha kwanza nacho sio kitu cha ambacho hakina maana, kina faida kubwa kwenye gari. Ingawa unaweza kuona ni kama unafahamu Dar es Salaam ni mji mkubwa, tuna ruti ndefu, tuna ruti inatoka Kigogo Fresh mpaka Mbezi, Mbagala mpaka Mbezi. Anaweza katokea abiria amejisikia vibaya ghafla, anahitaji Panado tu, na yeye kwa uzoefu wake wa maisha yake anajua sasa nikipata Panado naweza ikanisaidia kunifikisha hatua ya kwenda hospitali kutokea labda Mbagala. Kwa hiyo kwenye gari panapokuwa na ile Panado atapewa, itamsaidia. Kwa hiyo ndio maana tunasema lazima kuna kisanduku cha huduma ya kwanza chenye vifaa vinavyohitajika. Kwa hiyo tunatoa elimu, lakini vile tunatoa maonyo, lakini kwa wale tunaona wamekithiri, kiukweli tunachukua hatua za kisheria kwa mujibu wa sheria. Kuna hatua ambazo tunachukua, kuna faini. Lakini kwa wale tunaona kweli imefika hatua hawaonyeshi nia ya kufuata utaratibu.
Sawa sawa, umezungumza vizuri sana. Sasa twende kwenye swala la tiketi. Kumekuwa kuna changamoto kubwa sana kwa baadhi ya daladala hasa katika utoaji wa tiketi kwa abiria.
Ndio.
Hao unawaambia nini?
Kimsingi tiketi ndio mkataba kwanza kati ya abiria na mwenye gari. Kama hujampa tiketi, maanake umemnyima haki yake ya msingi ambayo baadaye kupa pesa. Ndio maana wanasema ukienda dukani dai risiti, kwa maana risiti ndio mkataba wako na yule muuza duka. Kwa kwenye gari risiti yako ni tiketi. Kwa hiyo mwenye gari ana jukumu kuwatoa tiketi kwa abiria wake, kwa sababu ikitokea gari limeharibika ghafla, limeharibika kwenye eneo lenye mji mkubwa, abiria wakashuka wakijichanganya na watu wengine, huwezi kujua abiria wako ni yupi na yupi sio kwako. Kwa unapokuwa umetoa tiketi, wale wenye tiketi utawatafutia usafiri mbadala au utawarudishia nauli zao. Lakini pia tiketi faida yake nyingine, abiria wanatembea na vifurushi hapa mjini, na mabegi na mashangazi kaja na nini na kadhalika. Kwa hiyo anapokuwa na tiketi amesahau mzigo wake, tiketi ndio itakayomuokoa kwamba nilipanda gari namba fulani, kwa sababu magari haya unavyojua yanafanana, kama hiyo ruti rangi zinafanana, kwa hiyo lazima tiketi ndio itakayomsaidia. Lakini hapo hapo niwape nafasi ya kuwapa elimu abiria. Unapopewa tiketi, mara nyingi unaposhuka kama una kero na lile gari, hebu angalia namba ya gari ya kwenye tiketi. Ukishuka angalia na namba ya gari iliyobandikwa kwenye gari husika. Kuna uwezekano mkubwa labda tiketi uliopewa namba zake haziendani na ile gari husika, haswa pale inapotokea una changamoto za huduma ulizopata kwenye lile gari, mfano kuzidishiwa nauli, lugha chafu na kadhalika.
Sawa, sasa abiria akikutana na kadhia kama hiyo anatakiwa afanye nini? Kuna namba zote za mawasiliano ambazo anatakiwa Atoe taarifa huko ama atakiwa afanye kitu gani hasa?
Kimsingi mamlaka ina njia mbalimbali za kuweza kufikisha malalamiko. Inapotokea abiria amepata kazi yoyote ambayo haiendani na huduma zinazotolewa, abiria huyo atoe taarifa kwa mamlaka kupitia namba zetu za bure 08 00 11 00 19. Naomba nirudie, 08 00 11 00 19 au 08 00 11 00 20.
Asante sana Rahim. Swala la changamoto la utoaji wa tiketi halipo tu kwa daladala, lakini pia abiria nao wamekuwa na kama na kauzembe fulani hivi kakutodai tiketi kutoka kwa kondakta. Naomba utumie fursa hii uweze kuambia neno lolote abiria hawa.
Nashukuru ndugu mtangazaji, kama nilivyoeleza awali umuhimu au faida za kuwa na tiketi. Naomba nitumie nafasi hii kuwaeleza wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam ambao ni abiria wa usafiri wetu wa umma. Tiketi ni muhimu sana. Tiketi ni muhimu kama nilivyoeleza kwamba tiketi ndio mkataba kati ya mwenye gari na abiria. Kwa inapotokea umesahau mzigo alafu huna tiketi, utakapokwenda popote, iwe polisi iwe mamlaka, maana lazima utataka useme gari ulilopanda, utalijuaje na huna tiketi? Na ulipanda ukashuka, gari kaondoka. Kwa hiyo tiketi ndio itakusaidia kujua gari ulilopanda ni gari gani. Umesahau mzigo, utatoa taarifa, tiketi yangu hii, nipanda gari fulani, nimesahau mzigo wangu. Lakini vile itakupa nafasi au nafasi kubwa ya kumbana muhusika, kwa sababu naye anaweza akakukana kama huna tiketi. Kweli unakumbuka namba ya gari, lakini ulipanda kwa gari yangu, ushahidi uko wapi kwa ulipanda kwa gari yangu? Kwa lazima uwe na ule mkataba wenu ambao ni tiketi. Lakini vile vile kama nilivyosema, inaweza kutokea gari limeharibika. Umeona? Gari limeharibika ghafla, mmejichanganya kwenye watu wengi. Kondakta anaweza akawakana baadhi kwa sababu hamna tiketi. Kwa unapokuwa na tiketi sana, mimi ni mmoja wa abiria, kwa kondakta itabidi awajibike.
Asante sana Rahim. Hivi karibuni mamlaka imeidhinisha nauli elekezi ambazo pia daladala inazitumia. Je, hawa watoa huduma wanafuatilia kwa namna gani? Kwa kiasi gani?
Ni kweli mamlaka imeidhinisha nauli elekezi na zimeshaanza kutumika kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam, na kama nilivyoeleza awali, kwa magari ya daladala kanuni inayataka kwanza yaandike nauli hizo pembeni ya mlango kwenye ubavu, ili kila abiria ajue nauli halali ni kiasi gani. Kwa hiyo la kwanza anatakiwa atekeleze kwa kuandika, na magari yote yameandikwa nauli pembezoni mwa mlango. Lakini ziko sehemu changamoto. Najua kwenye mlango pale kwa ruti ndefu huwezi kuandika nauli zote kuanzia kituo A, kwa mfano kutoka Mbagala mpaka Mbezi, vituo ni vingi sana. Kwa hiyo kuna baadhi ya njia kuna changamoto kidogo. Wako baadhi ya wahudumu au watu wa huduma wa hizi daladala wamekuwa wakiongeza kidogo shilingi 100. Hizo ni changamoto, lakini na ndio maana mamlaka tupo, ndio sehemu ya kazi yetu. Kwa hiyo inapotokea tunapata malalamiko kama hayo, au sisi wenyewe tunapokuwa kwenye ukaguzi, tunapohoji abiria, kwanza tunamuelimisha yule mwenye gari. Kwa sababu ruti ile ni pandisha shusha, hana sababu ya kuzidisha nauli kituo ambapo hastahili kuzidisha. Lakini tunaelimisha na abiria. Lakini hivi tunachukua hatua kwa mujibu wa sheria, kwa sababu anakusanya pesa kinyume na sheria. Nauli inachajiwa kwa kilomita. Kwa kama mtu anamchaji zaidi ya kilomita zile anazokwenda ni kosa kisheria. Tunachukua hatua.
Asante sana. Sasa wito wako ni upi hasa kwa madereva na wamiliki wa magari?
Sisi mkoa wa Dar es Salaam napenda kutoa wito kwa wamiliki kwanza. Mamlaka imetoa fursa kwa ajili ya uwekezaji kwenye hiyo sekta ya usafirishaji wa umma, na wao ndio wawekezaji wenyewe. Na sisi kama mamlaka tunapenda wazidi kuimarika. Kama tunapenda wazidi kuimarika, manake inabidi na wao wafate masharti ya leseni zao ili kupunguza usumbufu usio wa lazima huko wakati wanatoa huduma. Kwa hiyo wito wangu mkuu ni kwamba wahakikishe wanafuata masharti ya leseni. Hiyo ndiyo siri ya wao kuendelea kukua na kufikia malengo ya kuwa wasafirishaji wakubwa.
Asante sana Rahim Kondo. Mtazamaji, kufikia hapo ndio tamati ya kipindi hiki kwa siku hii ya leo. Nikusihi uendelee kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii.
Hadi wakati mwingine, ulikuwa nami mtangazaji wako Mambwana Jumbe. Asante.